Mbunge wa viti maalum ESTHER BULAYA akizungumza siku ya Jumatatu Februari 24, 2025 kupitia kipindi cha Power Breakfast cha kituo cha habari cha Clouds FM amezungumza haya yafuatayo. Amesema mimi bado ninaongea lugha ile ile ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na bado ninaongea lugha ya kidemokrasia. Sasa suala la wanachama au kutokuwa mwanachama ni maamuzi ya vikao. Sasa kwenye jambo hilo tunaenda kuongea kwenye vikao, kwa sababu sisi tulikwenda mahakamani na kudai wanachama ni ishara ya kukipenda chama chako bayana, kwani si kuna vyama vingi vingine. Mimi ni mwanachama na ninakipenda hiki chama na ninataka wanachama. Nikaenda mahakamani, na mahakamani mtu unaenda ukiona haki ipo mahali kwingine. Mahakama ilitoa hukumu kwamba hao hawakufukuzwa kihalali, hivyo mahakama ikaamuru baraza kuu liwasikilize tena. Bado baraza kuu likiitishwa, huko ndiko tutaongea haya yote. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimeonekana pia kuendelea kuzungumzika midomoni mwa watu. Hebu nikusome comment za wadau mbalimbali. Mtu anasema cha muhimu ni kujenga chama, Esther na wengine wenye moyo warudishwe, mapambano yaendelee, adui namba moja sio COVID-19 ni CCM. Mwingine sema Bunda inakuhitaji sana. Mwingine sema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu na mwenyekiti mpya wa Chadema. Hawa watu tuwaite kwenye kikao tuwasikilize na watuambie walikwendaje bungeni, kisha watusamehe tuanze upya, maana ubaya haurithiwi. Kwa kipindi hiki tunawahitaji wapambanaji wengi zaidi. Mwingine sema endelea kumsikiliza dada Esther, una uwezo sana, umeongea kwa umakini sana. Mwingine sema unafikiria bungeni sana. Mwingine sema kwamba maswali mlifikaje bungeni? Mwingine sema nani alisaini barua za chama kuwaidhinisha mkaapishwe? Nani alimtoa Nusrat Hanje gerezani akampeleka kuapishwa? Nikijibu kuridhishwa na majibu yenu chama mnarudi, jibuni kwanza haya maswali ya msingi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimeonekana watu wengi pia wamekuwa wakiendelea kujaji maswali mengi sana kuhusiana hawa wabunge 19.